Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, tayari umetamatika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, na hao ni wachezaji mmoja mmoja wa Singida Fountain Gate wanaweza kutoka viwanjani hapa Mkwakwani mkoani Tanga. Niweze kusema si bahati ama niweze kusema ni siku nzuri kwa upande wao Simba Sports Club. Ni hatua ya penati ama matuta ndio iliyoweza kuandikia ushindi siku hii ya leo. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tumemwona Willy Somba Onana hapo alishatoka tayari kwenda katika vyumba vya mabadiliko ili kuweza kujiandaa na kwenda kuandaa zile taratibu za kwenda kuvaana dhidi ya watani wao wa jadi Young Africa. Hii sijui tuiseme ni dabi ama tuizungumze kwa namna gani, lakini tayari yale yatarajiwayo yamekuwa, na muongozi wa Singida Fountain Gate taratibu walimu wanaweza kutoka hapa kwa ajili ya kwenda tu kujiandaa na kwenda kumaliziana zile hatua za mwisho mwisho. Mambo niweza kusema tu yalikuwa ya moto leo katika uwanja huu wa Mkwakwani Stadium huko Tanga, na kama tulivyoweza kushuhudia mwanzo hadi mwisho, Simba hatua ya penalti kabisa wameweza kujiandikia matokeo. Beno Kakolanya ni moja ya walinda mlango hodari zaidi ambao siku hii ya leo walikuwa wakililinda goli la Singida Fountain Gate, lakini tuweze kusema si bahati ama ni vile tu mchezo unavyokuwa na maamuzi yake. Tayari matokeo yameshaamuliwa, na kama tunavyoweza kuona mashabiki na uongozi taratibu wanaweza kutoka hapa nje kwa ajili ya kwenda. Hao ni mashabiki pamoja na uongozi wanaweza kutoka hapa nje kwa ajili ya kuondoka sasa, wenye furaha yao wanaondoka nao. Na Mona Zaka Zakazi, afisa habari wa klabu ya Azam FC, yeye naye anaweza kutoka hapa taratibu. Naam. Hao ni mashabiki lakini pia na viongozi wa timu mbalimbali weza kuwasili hapa siku ya leo katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Nimewaona wachezaji, nimewaona uongozi wa timu mbalimbali kama vile Azam FC. Tumeweza kuona hapo baadhi ya walimu na Meddie Kagere naye anatoka akikumbatiana na Jean Baleke, wakiongea mawili matatu ya namna ambavyo mchezo umekuwa, lakini ya namna ambavyo wamekutana. Duchu tunamuona naye wakichate Maxon, Lois Maxon ambaye naye anatoka hapo taratibu kuelekea ndani. Naona uongozi na benchi la ufundi la klabu ya Simba Sports Club nao wanatoka wakiwa na furaha kubwa zaidi. Niseme tu ni mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa upande wao, nyang'anyilo ni kigumu zaidi ambacho michuano ilikuwa mikali dhidi ya Singida. Hii inaenda kuashiria timu zote mbili zimeweza kufanya sajili ambazo zimeenda kukonga mioyo yao. Kibu Dennis, Kibu De Shamalone naye taratibu anatoka viwanjani kwenda kumalizana na zile taratibu za mwisho. Tunaona furaha kubwa, tunaona tabasamu kwa Jean Baleke na wachezaji wote. Hii ni namna gani ambavyo wamefurahia matokeo, ni namna gani ambavyo wachezaji nao wanapata morali zaidi ya kuperform. Basi hao ni wachezaji, lakini pia tunawaona mashabiki, tunawaona nao wakitoka katika lango hili ambalo kubwa la kuingilia hapa katika uwanja wa Mkwakwani Stadium.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.